Mkuu wa mkoa wa Lindi Gedfrey Zambi amewataka wananchi mkoani humo kuunga mkono juhudi za serikali katika ujenzi wa miundombinu mbalimbali ikiwemo ujenzi wa vyumba vya madarasa, maabara na nyumba za walimu ili kukabiliana na changamoto zilizopo kwenye miundombinu ya shule za msingi na sekondari mkoani humo. Tupate taarifa zaidi kutoka kwake Abdulaziz Ahmed kutoka Kilwa anafafanua.
Bwana Zambi amesema hayo alipokuwa kwenye harambee ya uchangiaji wa ujenzi wa vyumba 7 vya madarasa katika shule ya sekondari ya Kivinje wilayani Kilwa, kwenye harambee iliyokusanya jumla ya shilingi milioni 23 zikiwemo ahadi, pesa taslim pamoja na mifuko 490 ya saruji, ambapo mkuu huyo wa mkoa wa Lindi aliwataka wazazi na wananchi kujitolea kwa hali na mali kujiletea maendeleo. Akiendesha harambee hiyo, mkuu wa mkoa alieleza kutoridhishwa na mchango wa halmashauri ya wilaya ya Kilwa pamoja na mkurugenzi wake Zabron Bugingo kutounga mkono ipasavyo mpango huo ulioandaliwa na bodi ya shule hiyo.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mchango wa mkurugenzi mtendaji ni shilingi 100,000.
Haya, iko
Ameniambia kwamba ni ahadi atalipa.
Mchango wa mkurugenzi 100,000. Mkurugenzi wa halmashauri, mnakubali hiyo? Ndogo mno. Wewe mkurugenzi utakuwaje sawa sawa na watendaji wa kata hapo wameahidi 100,000 na mkurugenzi 100,000. Mimi afisa tarafa ameahidi 100,000 na kitu. Mimi sijaridhika na mchango au ahadi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya shule ya Kivinje Sekondari Ahmedi Bongi amewashukuru wadau waliofika kwenye harambee hiyo na kutoa michango yao, ambapo pia mkuu wa shule hiyo Gloria Matola anaeleza changamoto za shule yake kutokana na upungufu wa madarasa, nyumba za walimu na maabara.
Shule yetu ina changamoto kama unavyoona, kuna uhaba mkubwa wa madarasa au vyumba vya kufundishia takriban 7. Tunashukuru leo tumefanya harambee, wametuchangia wananchi.
Kutokana na upungufu wa madarasa tulichelewa kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza kwa wakati. Tarehe 30 mwezi wa kwanza 2017 wanafunzi wa kidato cha kwanza walianza kuripoti.
Ozia Yusuf, Channel 10.